Mwanamke anaweza kumsahau mwanaume ambaye alimtoa bikra, lakini hawezi kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni kwa sababu hizi tano. Ni muhimu sana kutambua kwamba mwanamke anaweza kumsahau mwanaume ambaye alimtoa bikra, lakini ni ngumu kabisa kuweza kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni mara kwa mara kila walipokuwa wanafanya faragha. Zipo sababu ambazo nimeweza kukusogezea, kwa hiyo nisikilize kwa makini uweze kufahamu ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea mwanamke aweze kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Sababu ya kwanza ni kumbukumbu za kihisia kwa yule mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye alikuwa anafikishwa kileleni na mwanaume huwa ana kumbukumbu zile za kihisia ambazo humfanya asiweze kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anafikisha kileleni. Na ni muhimu sana kutambua kwamba kutokana na jinsi ambavyo mwanamke alikuwa anafikishwa kileleni, huwa ni ngumu katika akili yake kufutika kwamba Isaac alikuwa anamfikisha kileleni. Kwa hiyo kutokana na ile kumbukumbu ya kihisia itamfanya huyo mwanamke kila wakati au anamkumbuka Isaac kwamba alikuwa anamfikisha kileleni. Na pia sababu ya pili ni kwamba kugundua matukio, yani kugundua mabadiliko ya mwili kila alipokuwa anafikishwa kileleni. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapofikishwa kileleni, iwe mara ya kwanza au mara kadhaa, huwa anajishangaa kujitambua kwamba kuna matukio fulani ambayo alikuwa hayajui katika mwili wake. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke kushindwa kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni kutokana na kugundua matukio mapya ya mwili kila alipokuwa anafikishwa kileleni. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni kwamba kumbukumbu ya alama ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake kutokana na kufikishwa kileleni. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke huwa anapata kumbukumbu ya alama kutokana na jinsi ambavyo mwanaume yule ambaye kama ni Isaac alikuwa anafikisha kileleni. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anafikisha kileleni huyo mwanamke, huwa hawezi kusahau ile alama ya kwamba Isaac kila alipokuwa anafanya naye mapenzi alikuwa anamfikisha kileleni. Kwa hiyo kutokana na hiyo inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inamfanya mwanamke asiweze kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Na pia sababu nyingine ya nne ni kwamba uhusiano wa kimahaba. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapofika kileleni, wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi, ni kwamba huwa kuna kuwepo na ile friction ambayo inamfanya mwanamke kuenjoy zaidi. Kutokana na kuenjoy zaidi wakati anapokuwa anafanya mapenzi na akafika kileleni, kuna kuwepo na uhusiano wa kimahaba kati ya mwanaume na mwanamke, lakini hususan kwa mwanamke. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke kama alikuwa anafikishwa kileleni na Isaac asiweze kumsahau katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya kwamba mapenzi, yani mahusiano ya kimapenzi hujengeka kwa mwanamke kila anapokuwa anamkumbuka huyo mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba huwa ni ngumu sana mwanamke ambaye alikuwa anafanya faragha na Isaac akawa anafikishwa kileleni kuweza kumsahau kutokana na jinsi ambavyo huwa bado anakuwa anampenda kimapenzi. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anampenda kimapenzi, inakuwa sababu mojawapo ambayo inamfanya mwanamke ambaye alikuwa anafikishwa kileleni asiweze kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni kila alipokuwa wanafanya faragha. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia kama wewe ni mwanaume unahitaji kuweza kujifunza namna ya kuweza kumfikisha kileleni mwanamke, au wewe mwanamke unahitaji kuweza kufikishwa kileleni kwa maelekezo zaidi, kwa sababu 90% ya wanaume wengi hawajui jinsi ya kuweza kuwafikisha wanawake kileleni. Kwa hiyo unaweza kunicheki WhatsApp, lakini utalipia shilingi 10,000, nitakuelekeza na pia nitakupa darasa pamoja na video ambazo zitakufundisha namna ya kuweza kufanya faragha ili uweze kumfikisha kileleni au wewe mwanamke uweze kujifikisha kileleni. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36.
Usisahau unaweza kupata huduma ya chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, video ambazo zitakusaidia wakati wa kufanya faragha, pamoja na kitabu hiki kitakusaidia wakati wa kufanya faragha na pia wakati wa kumtafuta mtu sahihi wa kuingia naye katika mahusiano au katika ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Nicheki WhatsApp uweze kupata huduma ambazo zitaweza kukusaidia moja kwa moja kwa wewe unanisikiliza au kwa wewe unanitazama. Asante.